Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ikhwa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Nahnu al-yawm fi al-jalsati al-ashira min kitabina Lum'atul I'tiqad al-Hadi ila Sabili ar-Rashad fi babi kalami a'immati as-salafi fi as-sifati. Tayib. Mlango wa a'immatu salaf katika masala ya as-sifat, na kusudio la as-sifat huna sifatullahi tabaraka wa taala. Tayib. Qala al-Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal radiyallahu anhu fi qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Sasa andama mstari kwa mstari. Asema Imam Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad bin Hanbal radiyallahu anhu fi qawli nabii sallallahu alayhi wasallam, katika neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposemaje? Inna Allaha yanzilu ila samai dunya, hakika Allah anashuka kwenye mbingu ya dunia. Tayib, anashuka. Kalimatu yanzil, yanzilu, anashuka. Pia neno la Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yura fil qiyamati, hakika Allah ataonekana siku ya Kiyama. Wama ashbaha hadhihi alahadithu, na zenye kufanana na ahadithi hizi tulizo zitafsiri. Nu'minu biha, twaziamini. Mungu hushuka kwenye mbingu ya dunia, hushuka. Ataonekana siku ya Kiyama, ataonekana, twaziamini. Wanusaddiqu biha, na tunazisadiki. La kaifa wala maana, si kwa namna wala kwa maana. Mafhum? Wala naruddu shay'an min, haturudishi chochote katika hizi hadithi. Wanalamu, na tunajua, anna ma jaa bihi rasulu, anna ma jaa bihi rasulu haqqun, kwamba alichokuja nacho mtume ni haki. Fuata vizuri. Tayib, wala naruddu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wala hatunrudi mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala nasifu llaha, wala hatumsifu Allah biakthara mimma wasafa bihi nafsa, zaidi ya vile alivyojisifu mwenyewe nafsi yake, bila haddin wala ghaya, bila ya mpaka na bila ya ghaya. Ghaya kikomo. Allah tabaraka wa taala katika 11 Ashura asema laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Angalia, hana mfano wake chochote, kwa maana hafanani na yoyote. Kisha angalia akajithibitishia, wa huwa, na yeye, as-sami'u ni msikizi husikia, albasiru ni muoni huona. Sah? Alkafu huna fi qawlihi laysa kamithlihi zaidatun fi ta'kidi nafi almathal, hafanani na yoyote, lakini kisha akajithibitishia kusikia, akajithibitishia kuona. Intabi. Wanaqulu kama qal, sisi tunasema kama anavyosema. Ndiyo itikadi ya ahlu sunnati wal jamaa. Wanasifuhu bima wasafa bihi nafsa, na tutamsifu kwa alichokisifu mwenyewe, alivyojisifu mwenyewe. La nataadda dhalika, hatukiuki mpaka hilo, alivyojisifu twansifu. Wala yablughuhu wasfu lwasifina, wala hamfikie sifa za wenye kusifu. Nu'minu bilqur'ani kulli, sah, twaiamini Qur'ani yote, muhkamihi wa mutashabihi, muhkami zake na mutashabihi zake, zile zilizotoka nyuma.
Wala nuzilu anhu sifatan min sifati, hatumuondoshei sifa katika sifa zake. Lishanaatin shanaat, kwa uovu wowote uliofanyiwa uovu. Wala nataadda alqurana walhadith, wala hatukeuki mpaka kuikiukia mpaka Qurani wala hadithi. Wala na'lamu kaifa kunhu dhalika, wala hatufahamu kilele cha hiko, illa bitasdiqi rasuli sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa kwa kumsadiki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa tathbitu alquran, na kuthibitisha kwa Quran. Hadha huwa i'tiqaduna. Tayib, aendelea muallif kusema tabi kwa kusherehi haya, ma tadhammanahu kalamu al-Imami Ahmad fi ahadithi nuzuli wa shabihiha, yaliyokusanya maneno ya Imamu Ahmad katika ahadithi za Mungu kushuka na mfano wake na zenye kufanana. Intabi, hilo la Mungu kushuka katika samaa dunia, itikadi yetu. Tadhammana kalamu al-Imami Ahmad rahimahullah, yamekusanya maneno ya Imamu Ahmad tabi alladhi naqalahu anhu almuallifu, ambayo amenukuliwa, amechukuliwa na mtungaji hichi kitabu Luma, mayati, yanayofuata. Sikiliza vizuri, maana tuambiwa mfano kana kina Bahero husema Mungu hushuka samaa dunia kama khatibu anavyoshuka kwenye mimbari. Hata kama twapingana, muna munavyoitakidi ni na ninavyoitakidi, lakini yasifike huko kumtia mtu maneno mdomoni asiyo yanena. Tasemaje sisi kushuka kwa Mungu kama kushuka khatibu kwenye mimbari? La, lakini ila la kukataa Mungu kushuka, sisi tutasimama simamo ule. Hushuka akaja samaa dunia. Ukiuliza hushuka vipi, jibu letu ni bikaifiyatin ya'lamuhu huwa, kwa namna anavyojua yeye, sisi hatujui. Sasa tadhammana kalamu al-Imami Ahmad rahimahullahu alladhi naqalahu anhu almuallifu ma yati. La kwanza, ujubu al-imani watasdiqi, wajibu wa kuamini na kusadiki. Hilo tuliamini na twalisadiki, bima jaa an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa yaliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ahadithi sifati, kutokamana na hadithi za sifa, zile hadithi zinazothibitisha sifa za Mwenyezi Mungu, min ghairi ziyadatin wala naqsin, bila kuzidisha na bila kupunguza, wala haddin wala ghaya, wala mpaka wala kikomo. Ghaya sah ya kwanza hiyo. Fuata mstari wa pili, yalokusanywa na maneno ya Imamu Ahmad. Thania, innahu la kaifa wala maana, hapana namna wala maana. Ay la nukayifu hadhihi sifat, sifa hizi hatuzipi namna, kwa maana yuwashuka kwa namna gani. Intabih aulad, lianna takyifaha mumtani, kwa sababu kumpa namna, kueleza namna anavyoshuka la katalika hilo. Lima sabaq, kwa yale yaliyotangulia. Walaysa muraduhu, na sio muradi wake, alla kaifiyatan lisifati, kwamba hakuna namna sifa zake. Ziko namna anavoshuka, kuko namna yake, lakini namna tusiyoijua ni namna anayoijua yeye. Lianna sifatahu thabitatun haqa, kwa sababu sifa zake zimethubutu kikweli. Sah jamaa, tumefuatana vizuri. Wa kulla shay'in Wa kullu shay'in thabitun, na kila kitu kimethubutu. Fala budda lahu min kaifia, na kila kitu kilichothubutu hakina budi kiwe na namna. Lakin kaifiyata sifatillah, lakini namna ya sifa za Mungu, ghairu ma'lumatin lana, si maalumu kwetu, ni majuhula, hatujui. Mathalan akisema an-nuzul, nu'minu wa nusaddiqu binuzulihi, Tuamini na kusadiki kushuka kwake, lakini nakul an-nuzulu ma'lumun wal kayfu majhulun wa min Allahi al-bayan wa ala ar-rasuli al-balaghu wa alayna al-imanu was-su'alu anhu bid'a. Hadhihi hiya mu'taqadatu ahli sunnati wal jamaa. Wa qawluhu, huna neno lake tabi tamaman, wala maana, wala maana, kwa maana ay la nuthbitu laha ma'nan, hatuthibitishi sifa za Mwenyezi Mungu kuthibitishia maana yukhalifu dhahiraha, ya kukhalifu udhahiri wake. Udhahiri hushuka moja kwa moja namna anayojua ni Mwenyezi Mungu, kama faalahu ahlu tawil, sisi hatufanyi hivyo kama wanavyofanya wale ahlu tawil, watu wa kuleta taawili. Walaysa muraduhu nafya almaana sahih, wala kusudio lake si kupinga maana sahihi. Almuwafiqi lidhahiriha, maana yenye kuwafiki udhahiri wake. Alladhi fassaraha bihi salafu, ulotafsiriwa na wema waliotutangulia. Fa inna hadha thabitun, hili ni lenye kuthubutu, andama vizuri. Wayadullu ala hadha qawluhu, hujulisha juu ya hili neno lake. Wala naruddu shay'an minha, haturudishi chochote wala hachukirudi kwa chochote. Wanasifuhu, tutamsifu Mungu bima wasafa bihi nafsahu, kwa lile alilojisifu yeye mwenyewe. Angalia mambo dhahiri, mambo sahali sana, amejithibitishia, twanthibitishia kwa udhahiri wake. Wala nuzilu anhu sifatan min sifatihi, hatumuondoshei sifa katika sifa zake. Lishanaatin shanaat, kwa uovu wa kufanya ule uovu. Wala na'lamu kaifa kunhu dhalika, wala hatujui vipi kiini cha hilo cha kuelewa maana yake hasa, kujua kaifia yake. Fa inna nafyahu liraddi shay'in minha, kupinga kwake kwa kurudi kitu. Wa nafihi liilmi kaifiyatiha, na kupinga kwake ujuzi wa namna yake. Dalilun ala ithbati almaana almurad minha, ni dalili ya kuthibitisha maana kusudio. La pili lililokusanywa na maneno ya al-Imam Ahmad. La tatu, ujubu al-imani bilqur'ani kulli, si ndio? Rakam thalith, Ulazima uwajibu wa kuiamini Qur'ani yote. Muhkamihi, muhkami, zile ayatun muhkamat tuziamini, na ayatun muhkamat wa huwa mattadhaha maanahu, ni ile ambao maana yake yamekuwa wazi. Wa mutashabihihi, pia mutashabiha tuziamini, kullu min indi rabbina, wa huwa ma ashkala maana, ni lile ambalo limekuwa na mushkili maana yake. Tabi itikadi sahali kabisa. Fanaruddu almutashabiha ila almuhkami, tutarudisha muhkam mutashabih kuirudisha kwa muhkam. Limadha? Liyattadhiha maanahu, ili maana yake yawe wazi. Fa in lam yattadhih, ikiwa hayakuwa wazi, wajaba al-imanu bihi lafdhan, ni wajibu sisi kuamini temko.
Wa tafwidhu maanahu ila Allah ta'ala, na kumtegemezea maana yake, kumtegemezea Mwenyezi Mungu, ile kusema Allahu a'lamu bimuradihi bidhalik. Maneno yaliyokusanywa na Imamu Ahmad. Rabi'an, qala al-Imamu Abu Abdullah Muhammad bin Idris al-Shafi'i radiyallahu anhu. Umeipata ibara, asemaje? Amantu billahi, namuamini Allah, wa bima jaa anillahi, na kilichokuja kutoka kwa Allah, ala muradillahi, juu ya muradi wa Allah mwenyewe, wa amantu bi rasulillah, na nimemwamini mtume wa Allah, wa bima jaa an rasulillah, na kilichokuja kutoka kwa mtume wa Allah, ala muradi rasulillahi, kwa muradi wa mtume wa Allah. Hizi ndizo itikadi za Ahlu Sunna wal Jamaa. Hebu tuone asharh, ni ukurasa 37. Intabih ma tadhammanahu kalamu al-Imam Shafi'i, yalokusanywa na maneno ya Imamu Shafi'i yamekusanya nini? Asema tadhammana kalamu al-Imam Shafi'i, yamekusanya maneno ya Imamu Shafi'i mayati yanayokuja. La kwanza lililokusanya al-imanu bima jaa anillahi, kuamini kile kilichokuja kutoka kwa Allah, fi kitabihi almubin, katika kitabu chake kilicho wazi, ala ma aradahu Allahu, kwa kile anachokitaka Mungu, min ghairi ziyadatin, bila kuzidisha, wala naqsin, wala kupunguza, wala tahrifin, wala kupotoa. Maneno yaliyokusanywa ni Imamu Shafi, la kwanza hilo. La pili, al-imanu bima jaa bihi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuamini alichokuja nacho, kilichokuja kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Wazi jamaa? Fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, ala ma aradahu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa lile alilolitaka mtume sallallahu alayhi wasallam, min ghairi ziyadatin wala naqsin wala tahrifin. Hivyo hivyo mkusanyiko wa maneno ya Musha, bila kuzidisha wala kupunguza wala kupotoa. Ule udhahiri uliokuja tusimame na udhahiri wake. Tayib. Wa fi hadha alkalam, katika maneno haya muallif asema raddun ala ahli ta'wili, pana radi ya kuwarudi wale watu wa kuleta tawili nyingi. Wa ahli tamthili, pana radi kwa wale watu wa kufananisha. Lianna kulla wahidin minhum, kwa sababu kila mmoja miongoni mwao, lam yu'min bima jaa anillah, hakuamini kile kilichokuja kutoka kwa Allah, wa rasulihi, na mtume wake, ala muradillahi wa rasulihi, juu ya muradi wa Mungu na mtume wake. Fa inna ahla ta'wili, hakika hawa watu wa tawili, naqasu, walipunguza. Wa ahlu tamthili, na watu wa tamthili kufananisha, zadu, walizidisha, wakatoka dirani kwa pande zote. Tano, wa ala hadha, na katika haya daraja salaf, dhahaba salaf, walienda salaf wa aimmatul khalf radhiyallahu anhum kulluhum, wote kwenda kwenye msimamo gani ikhwa? Muttafiquna ala al-iqrari, wameafikiana juu ya kukubali, wal imrari wal ithbati, na kupitisha na kuthibitisha. Nini? Lima warada min sifat, kwa kinachopatikana kutokamana na sifa, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati rasulihi, na sunna ya mtume wake, min ghairi taarudhi litawili, bila kujitokeza kwa upinzani wa kuleta tawili kwake. Mafhum? Tayeb. Sasa asharhu ndogo, tariqu salafi alladhi daraju alayhi fi sifat, barabara masalaf ambayo walienda nayo kwenda juu ya barabara hiyo katika masala ya sifa.
Ni mlango muhimu ya ikhwa. Asema muallif, alladhi daraja alayhi salafu, lile ambalo wameenda nalo wema waliotutangulia, fi sifati, katika masala ya sifa, wal iqraru wal ithbatu, ni kukubali na kuthibitisha. Kukubali na kuthibitisha alivyojithibitishia ama kuthibitishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lima warada min sifati llahi ta'ala, kwa kile kilichopatikana kutokamana na sifa za Allah aliyetukuka, fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu, wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam, min ghairi ta'arrudhin litawilihi, bila kujitokeza kwa kupinga kwa ajili ya tawili yake, tafsiri yake, bima la yattafiqu, kwa ambalo halifikiani, maa muradillahi, na muradi wa Mungu, wa rasulihi, na mtume wake. Kwa hivyo ndugu zangu, kwenye kikao hiki cha mlango wetu wa 10 katika kitabu tunachokitafsiri, sisi ni kuthibitisha alilojithibitishia ama kuthibitishiwa na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kama kinavyotueleza kitabu. Na kwenye hadithi, inna Allaha yanzilu ila samai dunya, naqul inna Allaha yanzilu fi samai dunya, kwa udhahiri wake. Hushuka vipi? Alkaifia yaalamuhu huwa. Wa qawluhu inna Allaha yura fil qiyama, nuthbit anna Allaha yura fil qiyama, wujuhun yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Ndivyo tutakavyoitakidi na kulitafsiri neno kwa udhahiri wake, na hatutalitoa kwa taawili ya kuwa tukilipa maana ya udhahiri wake basi tutakuwa eti tumefananisha. Watoto wetu wema, kifuateni kitabu hiki vizuri sana na kukiregelea vizuri vizuri sana. Tuko kwenye mlango wa 10 biidhnillahi tabaraka wa taala. Sanati fil babi alhadi ashara at-targhibu fi sunnati wat-tahdhiru min albid'ati. At-targhibu fi sunnati, kuhimiza, kuleta raghaba, kuhimiza katika sunna na kutahadharisha bid'a. Huu ni mlango unaofuata. Idha ahyana almaula tabaraka wa taala, wa jazakumullahu khaira aljaza. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.